Choka. Tulete tusilete? Tumekuja Kenya mzima. Kenya mzima leo iko hapa kwa sababu ya urafiki ya mheshimiwa wenu, Mheshimiwa Bwire. Ametembea pia na sisi Kenya mzima, amezunguka na sisi Kenya mzima. Kijana ambaye anajua kujituma. Wakati alikuja kule bungeni, tulishindwa huyu sasa amekuja kutoka wapi huyu? Jamaa anaingia tunaona, tunashindwa huyu ataweza bunge kweli? Ile wakati speaker alimpatia microphone azungumze, ile kizungu kijana Bwire alirusha bungeni. Hey! Hey! Sisi tukamuogopa. Ya pili, kule bungeni Jumatano sisi huwa na fellowship. Huyu jamaa akaja bwana kwa fellowship, akapeana verse za Bible kama 16 bwana. Sijui hapa pia yeye hupeana ma verses, verses, verses. Nikafikiri ni hayo tu. Wakati mwingine tukawa pia na ile sherehe ya Waislamu, akapewa nafasi azungumze dakika 10. Jamaa akachapa Quran bwana. Huyu mtu huyu hapa huyu. Huyu Bwire huyu. Mulichagua vyema. Hamukukosea. Tumekuja kuwaomba tafadhali. Kama tamu yake ya kwanza, mwaka tu wa pili, ameleta Kenya mzima. Mkimrudisha tamu ya pili, si sasa ataleta East Africa yote tafadhali? Mutamrudisha? Mutamrudisha? Unajua mimi alitumia mbinu ya ujanja kunileta hapa. Aliniambia Taita ndio factory ya maneno mazuri. Akasema wewe ni kijana mwenzangu, wakili mwenzangu, wewe kimbia huko, oh, uangalie hujaoa nini nini. Nifanye hiyo maneno nibebe hapa. Nifanye nibebe hapa. Ujo. Usikubali siasa ya uchochezi. Kenya hii msipochunga, kuna watu wanaeneza. Aliamka asubuhi kwa nyumba, ikafika jioni akapigia bibi akamwambia nimebebwa, ilikuwa mchana. Akamwambia nimebebwa na watu wanakaa kama askari. Akasema akaenda akajificha, kumbe alikuwa amejificha kwa mrembo. Alafu baadaye akajitoa asubuhi hapo akaenda akajirusha kwenye kahawa. Akakaa hapo akasema, oh, waliniabduct wakanichapa, wameniacha hapa kwa kahawa. Shati ilikuwa nyeupe pepepe, hakuna mahali inaonekana kwamba hata mtu alichapwa. Akasema apelekwe hospitali, wakaenda hospitali, daktari wakapima wakasema hana ugonjwa hata kidogo. Mukaona wale watu wa upinzani wakasimama wakapeana press conference, wakasema huyu mbunge ameenda, ameabductiwa, hawezi pumua, hawezi ongea. Baadaye daktari na DCI wakasema hapana, tumefuata huyu jamaa alikuwa kwa mrembo wake wa kando, tumefuata huyu jamaa alijiabduct, alitumia gari hili hili la rafiki yake. Jamaa hadi sasa hivi amejificha kwa ile ward kwa sababu ameshindwa kutoka. Kwa sababu akitoka nje bibi anamngoja aeleze ni wapi alikuwa. Polisi wanamngoja aeleze mbona alidanganya. Wananchi wanamngoja aeleze kwa nini. Lakini the reason why wanafanya hivyo ni kujaribu kuharibu jina la serikali, ndio watu wakasirike na serikali. Juzi wiki mbili iliyopita, kijana fulani mmoja kutoka kule Kiambu ametoka amesema kwamba oh, DCI walikuja hapa, akaenda akajipoteza. Jana tukaona court ikisema tunataka kuona DCI wakuje hapa na IG aje hapa atangaze.
Wamesukuma, wamesukuma, wamejaribu kusukuma, wakaandamana, wakaharibu mali ya watu, wakaharibu. Leo hii kijana ametokea, amepiga simu kwa familia, amesema niko sawa, nilikuwa naogopa naenda kushikwa, niko sawa mahali niko. Baada ya hao watu kujua kwamba hiyo emotion wanajaribu kupush is not working. Siku hizi imekuwa uongo sana Kenya hii na wale viongozi wa upinzani. Waliandamana, mliona last week, wakaingia kwenye police station, wakachoma police station, wakabeba bunduki. Bunduki ziko hapa kwa mtaa. Mujichunge, watatumia hizo bunduki kuua watu hapa nje. Ndio waseme ni polisi naua wananchi, mwanze kukasirika. Uliona mama mkubwa ameshawahi kuwa waziri wa justice, anaitwa Martha Karua. Jana akisimama kotini akisema watu wamekuwa abducted. Leo hii tunauliza wale viongozi ambao mlikuwa mnaeneza kwamba ule kijana ambaye amepiga simu ya kwamba ako sawa, mtuambie mlikuwa mmemficha wapi? Tunawajua nyinyi. Ni wewe Martha Karua na yule mwingine sijui anaitwa Kotikombo, yule jamaa ambaye anachukia kabila zingine, yule ambaye anasema kwamba Taita Taveta watu hawatoshi, anasema Mombasa watu ni wachache, anasema nyinyi hamfai kupewa kitu. Leo tukiwa tumesimama hapa, ukiangalia hapa mbele kuna mawaziri wawili ambao wameketi, wamechaguliwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tuko na Ali Hassan Joho ameketi hapa. Tuko na Sam Mvurya ameketi hapa. Hakuna serikali imekumbuka wapwani kuliko serikali hii ambayo tumechagua wakati huu. Na wanajaribu kuleta hiyo hasira, na sisi tunawaambia washindwe. Wale wote ambao walichochea ule kijana ambaye wamekuwa wakieneza uongo, tunasema washikwe pia. Wale wanaendelea kuprocess uongo na mabunduki wameficha, tunasema washikwe pia. Kwa sababu Kenya ni moja, sisi tunataka amani. Nyinyi mnataka amani ama vita? Si mnataka amani wa mama? Mnataka amani? Na niwaambie namna hii, Kenya hii sasa hivi hatutaki kabisa siasa ya ukabila. Wanazungusha ukabila kila mahali. Sisi kabila ndogo wanataka tuelekee wapi? Sisi wa Kisii, nyinyi wengine Taita Taveta wanasema ya kwamba msijali, ni viongozi wengine wamekuja. Wakaribisha na makofi tafadhali. Pesa inaingia. Tunawaambia siasa ya ukabila imeisha wakati huu. Na wakati huu umeona Kenya mzima iko hapa. Hata Kimani Ichung'wah yuko hapa. Hata Sabina Chege yuko hapa. Msidanganywe wa kwamba wananchi wa Mlima Kenya ni wabaya. Wanadanganywa na mtu mmoja peke yake ambaye alifutwa kazi, ambaye hapendi Wakenya wengine, lakini Wakenya wengine wote wako sawa. Na ndio tuweze kumaliza siasa ya entitlement na siasa ya ukabila. 2027 turudishe William Ruto tamu yake ya pili. Ili in future tupate kiongozi kutoka pwani, lazima tumalize siasa ya entitlement 2027. William akimaliza yake, sisi viongozi ambao wameketi hapa ndio watatengeneza serikali itakuja 2032 kwenda mbele. Mungependa William Ruto awatembelee? Mungependa William Ruto awatembelee? Munapenda William Ruto? Munapenda William Ruto? Kabla sijauliza hiyo swali, pia kuna mama wa kaunti hapa, Mama Haika, anaitwa Mama mwerevu kule bungeni. Sisi tunampenda sana kule bungeni. Tafadhali naomba pia akija kuwatembelea mumuone vizuri. Sawa sawa? Hebu nione ishara ya Mheshimiwa William Ruto hivi, hebu nione ishara ya Bwire, hebu ishara ya Bwire, ishara. Sikiza. Bwire, haya vuvuzela ngoja. Bwire hatumfanyii hivi. Bwire tunafanya hivi. Sasa wewe ukitoa kijana mdogo kama huyu mnataka aende wapi tafadhali? Already sasa hivi ameokoka, anapenda Mungu, alafu baada yako ukimtoa ataingia sasa kwa zile vitu zingine. Sasa umtoe umpatie nani? Tafadhali mtapatia huyu muungwana? Hebu nione ishara yake, hebu nione ishara yake. Haya, hebu nione ishara ya William Ruto. Mnasema tano tena? Hebu semeni tano tena. William Ruto. William Ruto. Mumesema akuje hapa kuwasalimia. Kwa sababu ya hiyo furaha hata mimi ninawapatia shilingi 200,000. Asante sana.